Mantiki kabisa. Unasema nani amesema anakuja kupendwa? Ukiona mwanasiasa upendwi, wewe ni Hitler. Yaani ukiona mtu anasema yeye ni mwanasiasa, anasema yeye hataki kupendwa, huyu hayupo katika misingi ya wanasiasa. Ni mtu kama Lissu. Lissu akiamua kutengeneza, akiamua kuita mkutano leo wa hadhara, watu wataenda kwa nauli zao. Kwani 2020 watu tulienda, hatukupanda magari, tumeenda kwenye mikutano ya Lissu. Kwani mwaka jana hapa mwezi wa kwanza unafanyika uchaguzi wa Chadema, hata ambao sio watu wa Chadema sisi. Lissu baada ya kushinda tulisherehekea hapa, watu tulikuwa tuna vibe la kutosha. Sasa kusema kwamba mimi sitaki kupendwa, nani amesema nataka? Leo anasemaje? Anasema nasikia wanataka si kunifanya nini, mimi niliua simba na chui. Ah, what is simba na chui? Yaani leo hii hayo mambo ya kizamani, yani kwamba mtu shujaa ni aliyeua simba, mtu shujaa aliyeua chui. Sasa karne hii ambao kuna masniper, chui yuko kilomita 10, chui yuko kilomita 7, sniper tu anamshuti. Yaani Mwigulu eti yeye za maizi anajisifu kwamba yeye ni mwamba kwa sababu ashaua chui, ashaua simba. What is chui na simba? Watu tunahitaji mindset ambayo ndio the great raw material. Raw material katika dunia hii ni brain, ni hiyo mindset ndio raw material. Mambo mengine mazuri yatafata because of strong of brain and mindset. Wewe unatuongelea habari za kusema uliua simba na chui. What is kuua simba na chui? Sisi tunahitaji waziri mkuu ambaye anajitambua, mwenye vision ya taifa, ambaye anajua ku speak on public by fact, not emotional. Tuna waziri mkuu ambaye EQ yake ni ndogo, waziri mkuu haramu, EQ yake ni ndogo. Ni kama yule aliyoenda nani IDU kule, anaanza kusema mnanionea kwa sababu mimi Mwafrika. Ah, what is sababu mimi ni Mwafrika? Onesha your ability, how you think, how you make your idea, how you make your issues, how you make a strong thought, a strong attitude. Wewe unabaki tu kuplay victim, ah, mnanionea mimi kwa sababu mimi Mwafrika. No, no. Sasa badala ya kusema wanakuonea wewe kwa sababu wewe ni Mwafrika, onesha kipaji kwamba kumbe Waafrika wanajitambua. Sasa mtu anasema kwamba eti yeye hataki kupendwa. Mwanasiasa gani? Yani wewe katika dunia hii mwanasiasa usipendwe? Yaani mwanasiasa ni mvuto, ndio maana unakuta wengine wamehangaika Tanzania nzima wameweka mabango, lakini regardless watu hawajajali, nobody care. Wameweka mibango, wamegharamia, lakini tarehe 29 mtu amemkataa. Hamna mvuto. Huwezi ukawa una mvuto unaua watu. Huwezi ukawa na mvuto upigi kelele utekaji. Huwezi ukawa na mvuto ubadhirifu hupigi kelele. Huwezi ukawa na mvuto umehamisha Wamasai kwa kutumia manguvu. So the attraction of politician is real, is of life of politician. Yani mvuto wa mwanasiasa ni maisha ya kweli katika siasa. Yaani ukiona kwenye siasa we huna mvuto, basi hayo sio maisha ya kweli katika siasa. Ndio maana wanasiasa ya Tanzania inaenda kwa kina Kalumanzila huko, kwa kina Sangoma, wachiki chichi chiki, sijui babu unaenda kuwa una mvuto kwa wananchi, wewe usijali. Nani amekuambia? Acheni kujazana kwa ganga huko. Mvuto, angalia demand za watu ni nini. Endapo utaonesha upendo wa kujali dimandi za watu, ndivyo watu watavyorudisha upendo kwako. What you give is what you get. It is a principle of karma. Hiyo ndio karma. Unachokitoa ndicho unachokipokea. Ukinitukana, mimi nikikutukana, maana yake ulinitukana, nimepokea tusi, nimekurudishia. Sasa mwanasiasa ana ignore ile attraction of politician. Ah, mimi sitaki kupendwa, hamna haja ya kupendwa. Ah, alafu sasa yani unakuwaje waziri mkuu afu uko kwenye row key kiasi hicho? Unazungumza as if unazungumza as if ni kiranja mkuu wa shule ya msingi Mtakuja au dada mkuu wa shule ya msingi Mtakuja ndio anayezungumza. You not deserve to be a prime minister. You speak like a cheap people. Yani ni mtu ambaye yani haoni ile nyadhifa aliyokuwa nayo. Yaani watu unajua waziri mkuu wanaona kama ni wadezo, yani sio kwa sababu wameupata kidezodezo, kwa hiyo wanaenda nao kidezodezo. Unaongea bila mpangilio, unaongea bila fact, unaongea bila logic, unaongea bila kuwa na ile unaongea bila hata watu kuachia hali ya kukusikiliza na kupata kizuri chochote kutoka kwako. Punchline, huna punchline. Sisi hatutaki majivuno, tunataka ile reality ya kuonesha wewe how you are strong, how unaweza kutuvusha tulipo ukatupeleka tunakoelekea, japo hauwezi. Muda mwingine naye anaigiza kama Magufuli na Nyerere. Ah, wanyonge bwana, tunasema wanyonge katika nchi hii wasisumbuliwe, alafu watu bwana msifanye hivi. Yani anaongea azifu, yani kwamba yani CCM imebadilika, nimekuwa CCM ya kujali watu, wakati maigizo. Kwa hiyo mvuto wa mwanasiasa, yani mvuto kwa watu, kupendwa na watu mwanasiasa ndio indicator ya kwanza kwamba wewe katika misheni zako za kisiasa umefanikiwa. Huwezi ukawa kama mwanasiasa kama akina Yeriko Nyerere ukasema eti mimi ni mwanasiasa. Yaani wewe kwenye yale maisha halisi ya mwanasiasa umetoka, kwa sababu bila mvuto, yani manake mimi ili niwe mwanasiasa, manake nitakaa majukwani, watu watanisikiliza, watu watanisikiliza kwa sababu wananipenda, watu watanisikiliza kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nakitoa kwao, kinawaingia kwao, wanaona wana matumizi nacho. Ukiona huna mvuto, maana yake upo nje ya mifumo ya kisiasa, upo nje ya soko la siasa. Sasa unasema mimi hata nisipopendwa atanipenda mke wangu, atanipenda. Sasa kwa nini mke wako asikupende? Na kwa nini mama yako akupende akuchukie? Sisi hatuzungumzii upendo wa mke wako na mama yako, hapana. Hata mimi napendwa. Hakuna mtu ambaye atakuja hapa atasema mama yake ampendi, mke wake ampendi. Hatuna shida na huo upendo. Tunazungumzia the attraction of politicians, mvuto wa wanasiasa au mvuto wa mwanasiasa. Yaani katika ma CCM yote mtu ambaye ana attraction of politician ni yule jamaa wa Njombe Mtaka. Yaani at least yule kwamba wananchi wanaweza wakachukua muda wao wakamsikiliza wakafurahia anachokiongea wakampigia makofi, lakini wengine hawa ni maigizo tu, hao wakina kile kifupi cha Kisarawe kile sio kinani kinani Kipetro Magoti ya kelele tupu, hao wakina Chalamila mama mama, unakuja hao sijui wakina Makonda sijui wakina Wasira, yani unatamani kwamba asiongee. CCM, wanasiasa wengi wa CCM hawana mvuto kwa sababu wakizungumza wanazungumza misumari, wanazungumza miba inachoma watu, kama alivyosema Brother Libe hapa. Yaani Wasira anazungumza, yani wao ndo wameua Watanzania, wao ndo wanateka Watanzania, alafu wanataka Watanzania wawabembeleze.
kuliziana nao. Yaani wanataka Watanzania tujipendekeze, yaani wametuua, wamefanyaje, lakini wanatupangia ni jinsi gani sisi tuliziane nao. Yaani mimi unanikosea, lakini unanipangia wewe utaniombaje msamaha. That is bullshit. Brother Alberto, endelea na Jaramba ndugu yangu, huku kwetu mida imeenda sana.
Watanganyika, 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 na waiteni mara tatu tatu. Bwana Munyi, Mwafilombe na kuona Bwana Munyi, unajua hapa juu kuna watu kama saba. Kuna Profesa, kuna Mwafilombe, Arthur Bozo, Virtual Dreamer na wewe mwenyewe Munyi. Nobody care una mke, una mume, una uhusiano gani na mke wako, una uhusiano gani na mme wako. Nobody care. Ukiwa katika nafasi yoyote ya uongozi, uwe waziri mkuu, uwe CEO, nobody care about your spouse. People care about your performance. Hamna anayejali kwamba wewe una mke, una mme, mna mahusiano gani, lakini kama wananchi wanakuzomea, watu wengi wanasema kwamba jambo la busara kufanya ni kujiuzuru. If you don't care, then who are you freaking serving? I'm sorry for my language. You serve the people. The people you serve don't like you, hawakupendi. Watu ambao unawahudumia, wewe ni mtumishi wa umma kwa lugha ya Kiswahili. Wewe sio biashara. Kama hujali kuhusu kupendwa, nenda kaanzishe biashara yako kafanye. You don't care even in a business. Una wateja na unahudumia wateja wako, wasipokupenda wataenda kwa your competition, your competitor. Huyu mtu is so, there's so impunity. It's beyond, I don't know what to say. Yani huyu wewe ni nani? Wewe ni kiongozi wa wananchi, mtumishi wa umma, alafu nasema ujali watu wakikuzomea, ujali watu wakikupigia makofi. You know why? Kwa sababu hukuchaguliwa. You are not there because people elected you to be the leader of them. Wewe sio kiongozi wa watu, wewe umejiweka, mmejichagua pale, mmeua watu 10,000 ili muwe viongozi wa umma. Mmejiweka pale kwa maguvu, kwa damu za watu, mnashikilia zaidi ya watu 5,000 nchi nzima, vituo vya polisi wamejaa Watanganyika, alafu nasema kwamba ujali watu wakikuzomea. Mtu yeyote mwenye self respect ukizomewa lazima bwana, hapa mi bwana, lazima niondoke, najiuzuru. Wakimpigia mtu and Kassim Majaliwa, he was so so much disrespected the last 3, 4 years. Watu walikuwa wanamdharau, yani tulizani kwamba that's the floor, nobody can scoop below Majaliwa, and this idiot less than 3 months ameweza kuscoop below Majaliwa. Kama kuna mtu yoyote aliyopo hapa juu au chini ambaye anaweza akasema kwamba kabla ya sasa hivi halidhani kwamba kuna mtu waziri mkuu ambaye underperform kuliko Majaliwa, atasema hakuna. Akina Kahawa wote hakuna, lakini huyu mpumbavu ameweza kujishusha chini ya Majaliwa. Mwafilombe, karibu ndugu yangu, washa mic.
E bana, da, asante sana kiungo mkabaji, ndugu yangu, mengi yameongelewa hapa, lakini nimshukuru Munyi na Presida walivyoongea pale mwanzo na kina Bozo, ila leo Albert haukuwepo. Nimejaribu kumwalika bishop wetu baba yetu hapa pande hapa juu, kwa sababu kuna vitu nataka kuongea hapa. Kama ukuwepo Alberto, Bishop Mpemba leo katema nondo nzuri, na nondo za Bishop Mpemba leo bwana zilikuwa yani kama vile huko darasani au huko kanisani, sio darasani, kanisani, kwamba fungua hilo soma, na dada yetu alikuwa anasoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatulazimu sisi kuuliza kila kitu ambacho kinatuhusu sisi kama Watanzania. Bishop Mpemba akasema mimi sitaki niwape nondo afu mimi niwasomee, someni wenyewe. Zikasomwa hapo tena, ilikuwa nasoma kwa Kiingereza alafu baadaye tukatafuta ya Kiswahili ikasoma. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio kwamba inatuomba, inatubembeleza. Si unajua Bishop anavyoongea, acha ujinga, acha ujinga, umelazimishwa, hii ni halali yako. Sasa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inakuambia una uwezo na inakulazimisha kutoa maoni pale ambapo unaona mambo hayaendi sawa. Ukiniuliza ni kifungu gani, mimi nishasahau. Maana yake Bishop alikuwa anatoa directives alafu huku tunasomewa. Sasa sisi kidogo tulikuwa mashambani tunalima, lakini tunasikiliza, tumeweka hizo, tunajua zile redio zetu za zamani koko, koko, una nini na knobs. Sasa nini point yangu hapa? Hii kitu mnachoongelea kwamba mtu sijui hajafurahi, mtu amejafurahi, sijui mara sijui ile sijui Pasco Mayalla sijui kasema hivi, mara sijui kapewa summon ajitetee kwa nini kasema hivi. Kuna clip imetoka, kuna mwandishi kaenda kamuuliza Pasco Mayalla, ehe, mmeitwa mmeambiwaje? Pasco Mayalla kwenye ile clip nafikiri mmeiona, ila nikipata nafasi tunaweza tukachezeana humu ndani. Tumefika sehemu sisi wa Tanzania, naomba nimuunge mkono babangu Bishop Mpemba. Sisi hatuongozwi, tunatawaliwa na hiyo kitu hatujagundua. Imefika sehemu sasa tunakontroliwa hadi na hisia zetu. Yaani nikisikia Alberto kama hivyo safi, mfano Munyi, usinikasirikie na pale ulivyosema Madada Vacha akakuuliza mwanamke na binti, mwanamke na demu, ina maana Vacho lady huyu leo angekuwa kama kwenye ile system, we kesho ungekuja kuhojiwa, kwa nini umesema vile? Yani kitu ina yani, msiniola kanda, yani nimetolea mfano tu wa ndugu. Hiyo hii kitu sasa ni kwamba tunatawaliwa, hatuongozwi. Unajua kuna kutawala na kuongoza, tukubaliane mpaka hapo. Ikifika sehemu vitu vinakuwa held up, publicly, meetings zinakuwa held publicly, whether jana, leo, kesho, alafu television coverage inaenda almost dunia nzima. Somo la kwanza linasomwa pale, dunia nzima inasikia. Alafu kwa knowledge ile delegations au dignitaries ambazo wamefika pale wanatambulishwa ni dunia nzima. Alafu akitajwa Alberto au Bishop Mpemba watu wanasherekea. Alafu sasa kesho nasema mimi sijafurahia, eti mimi kama vipi? Sasa tafsiri hapo ni nini? Kwa nini uiongelee kitu cha kupongezana? Ah, bwana kupongezana mpaka hata mbona hapa tunapongeza Alberto kiungo mpambanaji bwana. Kwa hiyo tunamsifia Alberto kiungo mpambanaji, anakabia kwa juu, au Dr. James ni nani nani, labda atumsherekei au atumpe nani bozo, hiyo nasema tu mfano. Kwa hiyo Munyi hapa ataandamana, anasema mimi bwana, hata msiponipa mimi nipo tu. Sasa akitokea profesa akasema sasa Munyi kwani wale kila siku ndo zani zao wamesema watu wamewapongeza, sasa mbona wewe una mind? Sasa kesho atatokea mfano, atatokea mtu bwana, hebu njoo, kwa nini ulisema vile juu ya Munyi?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata hiyo katiba ambayo tuipendi, inatupa haki ya kuuliza kila kitu na kuongea chochote kile. Na mimi mazungumzo haya ambayo unajua mimi napenda sana kumsikiza mtu kwa makini. Huyu Pasco Mayalla bwana amejibu hiyo kitu vizuri, akasema hapa tunakwenda katiba itabidi warudi wakasema kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano ina control hadi na hisia za mtu. Kuna maana kama hawezi kutunga hiyo kitu, basi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi ina control hadi na hisia. Kwa maanake akasema mimi nilikuwa na hisia kwamba yeye kuongea vile, sasa kwa nini useme? Jamani, sasa hii ina maana TCRA na hawa watawala wanaingilia katiba hiyo hiyo ambayo wanasema ni kajitabu tu ambayo tunasema mbadilisheni. Sasa hiyo nilikutaka ni set hiyo kitu, hiyo nilikuwa nataka ni set hiyo kitu straight, ndio maana nikamwalika babangu Bishop Mpemba. Bishop, ukipanda upe nafasi, najua saa zile unikaribisha niongee hapa juu, lakini nilikuwa kidogo nimetoka shambani, nilikuwa nimechoka, lakini hiyo nitaka nigusie kidogo. Hii katiba hiyo uliokuwa umeiongelea sana inatulazimu sisi, jamani, mliokuwa asubuhi mkamsikia Bishop alisisitiza, sio yeye alisisitiza, yeye alikuwa anatutukana sisi ni wajinga. Utakubali vipi mtu anaongea vile, mtu afanye vile? Alafu tena dada yetu alitoa neno akasema, akatoa mfano sisi wanawake tunazaa kwa uchungu. Bwana, kama mlikuwa asubuhi, hey, unajua ukizaa kwa uchungu nini? Sasa Bishop hapo ndo akasema kama kweli we dada yetu unasema hivyo,